Ujambo mtazamaji, na tumai kokote kule uliko hali shwari. Good morning. Hii ni West TV na hiki ni kipindi cha West TV Staftahi Inspirational Wednesday. Kila Jumatano asubuhi tunakuletea watu ambao wameweza kukiuka milima, mabonde, wakaweza kupanda hadi katika kiwango cha juu maishani licha ya changamoto nyingi za hapa na pale, labda walizaliwa katika ufukara ama katika familia ambazo zilikuwa na changamoto hapa na pale, au hata labda huenda isiwe hivyo, lakini wameweza kufaulu kwa kiasi kikubwa katika masuala wanayoyafanya, na ndio maana basi tunawaleta katika kipindi hiki kuweza kuzungumza na kukutia moyo, kukupa motisha pale ulipo kwamba inawezekana. Naitwa Dalmus Sakali, karibu tuandamane. Piga nami story Twitter @Dalmundu, Facebook ukurasa Dalmundu, Instagram Sakali Dalmas, YouTube Dalmus Sakali. Thomas Wanga almaarufu Maseno ni mwanasiasa ambaye nilikuwa naye katika kipindi kingine Changware kila Jumamosi wakati fulani kule nyuma, tukizungumzia azma yake ya kuwania uwakilishi wadi katika eneo la Marama ya Kati katika eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega.
Yes.
Na hii leo nimepata nafasi ya kumtembelea katika boma lake. Tunazungumza tu kuhusiana na safari yake na vile vile masuala ya siasa. Of course tutataja mawili matatu yanayohusu siasa pale baadaye. Mtazamaji, karibu tuandamane katika kipindi hiki. Rafiki yangu Bwana Wanga, vipi bwana?
Salama.
Uko fiti eh?
Niko fiti.
Shati zuri, shati safi kweli. Nyinyi ndio wale mnamiliki uchumi wa nchi.
Si kumiliki, ni ile hali ambayo mtu anapenda kujiweka. Huwezi kukaa chakari na ili Mungu amekutunuku.
Shagala bagala. Naona una boma zuri, nyumba nzuri kweli kweli, ya ghorofa bana. Unajua kuna watu wengi ambao hawajafika kiwango hiki bana.
Yes.
Siri ni nini?
Siri ni kwanza kwa watazamaji nataka kushukuru kwa hii kipindi. Vile mmejua ya kwamba maisha ya mtu yeyote kuna mahali inaanzia na mahali inafika. Mimi nashukuru kwa kunitembelea kwangu hapa, na hapa ni kwa boma ambalo ni boma letu, na mimi ni mzaliwa wa hapa, ikiwa ni kwa majina naitwa Thomas Wanga. Babangu akiwa jina lake ilikuwa Maseno, ndio posa jina la Maseno limeingia kati. Hii ni baraka zake Mungu kukuwa na nyumba kama hii na bidii. Haijalishi umezaliwa kutoka familia aina gani, ni wewe mwenyewe ujitambue na ujielewe ya kwamba unaweza kuenuka kutoka kwa kiwango cha chini kufikia kiwango kingine. Haijawekewa watu ati ni watu fulani watakuwa na nyumba kama hii. Hata wewe unaweza kuwa nayo, usijidunishe, kwa sababu hii ni maswala ya kumwamini Mungu na ufanye kazi yako kwa uaminifu. Yeah.
Unajuaje kama niko nayo tayari? Naona unafuga nyuma yako, naona kuna kondoo, nimeona pia ng'ombe kule. What do you do hapo kwa boma na unajihusisha na mambo gani?
Hapa kwa boma niko, mimi ni mfugaji, swa mkulima. Niko na ng'ombe ya gredi ambayo sikosi maziwa. Ng'ombe za kienyeji ziko. Kondoo niko nazo, mbuzi niko nazo, hata kuku na bata, hata njiwa niko nazo, nimefuga hapa. Umetembea hapo umeona hata zile chiwawa, wanaita chiwawa, zile umbwa za kizungu niko nazo hapa. Niko nazo kama umbwa 7 ambazo ziko hapa na ni maridadi sana. Mimi ni mpenda mazingira mazuri, mkulima wa mandizi, mkulima wa mahindi, mboga ziko hapo chini ukielekea. So nimebarikiwa kukua na hiyo. Hiyo ndio nikifika huku nyumbani kazi iko mingi ninashughulika nayo.
Tuzungumzie usudi wako. Thomas Wanga, ulizaliwa wapi? Labda historia fupi kidogo kabla tuje.
Mimi ni mzaliwa wa eneo la Ibati, hapa mahali tupo. Na kwa familia yangu mimi nimetoka kwa familia ya watu 9, watoto 9, na mimi aswa nimelelewa Na baba yangu kwa maisha marefu, sababu tulianza kuishi na baba yangu kwa hili boma kiwa na miaka nikiwa kwa darasa la 5. Ya, nakumbuka ilikuwa ni darasa la 5 tukaanza kuishi hapa. Haswa mimi nimelelewa na baba yangu ambaye alikuwa yeye ni jina lake anaitwa Tsuongo Lubanga ama Maseno, na mama yangu bado yuko hai. Ni historia ndefu mimi kupatikana kwa familia ya ndugu zangu 9, ambapo watatu kati yetu wanne kati yetu waliondoka, tumebaki watatu. Na nataka kusema ya kwamba ni maisha yale nimelelewa nayo ni ya uchungu, lakini kunayo furaha baada ya hiyo. Babangu aliaga kama akiwa kipofu, lakini alinizaa akiwa sio kipofu. Nimekuwa na babangu kwa miaka zaidi ya 13 akiwa kipofu. Na nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa mzee wa busara, mzee wa mawaidha, na alinipa elimu ya kutosha. Alinisaidia mahali aliweza, na mimi nikashikilia pale. Babu kata alikuja akagonjeka mwaka wa 2014, baadaye akaaga mwezi wa 9 tarehe 9 siku ya Friday mwaka wa 2014, na nikampumzisha hapa hapa. Kuna mambo mengi sana alinifundisha, ndiposa unaona vile boma ilivyo. Na nataka kusema ya kwamba kwa ukarimu wake na kunilea vile alivyonilea ndivyo nilivyo mpaka siku ya leo. Baadhi ya mambo ingine ni kwa sababu ya ushauri wake. Ndio.
Kielimu labda soma wapi?
Nilianza kusoma katika shule ya Shirembe Primary School pa iko kwa Butere constituency. Mimi nilianza darasa la kwanza mwaka wa 1980, na nilirudia darasa moja peke yake, sababu mwaka wa 89 ndio nilifanya darasa langu la 8. Na kutoka hapo babangu hakukuwa na vile, lakini niling'ang'ana na masomo vile inawezekana. Na licha ya kuendelea nilipata changamoto mingi sana. Nilijaribu vile ninaweza, sababu wakati huo hatukukuwa na chochote kwa hii boma. Nyumba yangu ile nilikuwa nimejenga ilikuwa ya nyasi, na yeye alikuwa na hii mahali, hii nyumba ghorofa iko ndio mahali nyumba ya baba yangu ilikuwa. Nyumba yetu, naweza sema nyumba yetu ilikuwa ni nyumba, si nyumba nzuri, lakini ni ya ile nyumba ya nyumbani. Na hatukukuwa na hii barabara unaona, tulikuwa na njia nyembamba ya kuingia tu na kutoka. But kwa sababu ya bidii yake, kunitia bidii na marafiki wake, niliweza kwenda kutafuta na nikasoma. Na nilisoma kwa shida sana, kufika kidato ya kwanza, kidato ya pili, ikawa unajua mzazi sasa hana kile ya kufanya na kijana ninataka kusoma. Ilibidi nijisomeshe, nikifanya kibarua ninakuja ninaenda kusoma, sababu singeweza kuingia kwa shule ambayo ningeweza kukaa na nisome. But nilishukuru Mungu, nilimaliza kidato ya 4, na kutoka hapo nikaanza kuhustle. Naweza kutumia jina kuhustle sababu saa hii ndio inaweza kusemekana ya kwamba huyu mtu ametoka wapi. Na hivyo ndivyo nilifika na nikaanza kung'ang'ana na maisha kutoka nikimaliza kidato cha 4.
Unapozungumzia kwa hustle, I'm just thinking what kept you going, kwa sababu kuna watu ambao sahii labda ungekuwa ni mhalifu ama ulikufa ama you gave up maishani ama maybe you sunk in drugs and so on. What kept you going despite all those challenges?
Despite all challenges, nataka kuambia watazamaji, nilikaa chini ya mazungumzo na kutii wazazi. Mimi nilikuwa mtoto nimetii wazazi, na ile hali nililelewa nayo, nililelewa kwa njia ya umaskini sana. So ile kitu ilinifanya ninaendelea kupush on, kuendelea kusukuma na kujua ya kwamba nitafaulu, sababu kwa maisha yangu nilikuwa najua lazima siku moja nitafaulu. Boma letu lilikuwa liko na mambo ya kupika hizi pombe haramu ambazo ni pombe chang'aa, lakini hiyo ndiyo imefanya mimi nikasoma kwa primary yote mzima, hata kuingia sekondari ilichangia sana. But haikafika ya kwamba sasa watu, dunia ilikuwa inaanza kukua sasa wazi, chang'aa zinapigwa marufuku, sasa hatukokuwa tunapika. Lakini mimi nikiwa shule ya msingi nilikuwa mtoto ambaye nilikuwa natumwa, ninajua hali ya kutengeneza hiyo pombe, kupika. Nafungiwa ndani ya nyumba, hata maaskari wakikuja wanapata kifuli iko kwa mlango, lakini mimi niko ndani. Wanaona moshi lakini hawajui ni nini napikwa huko ndani. Mimi ikishakuwa tayari ninagonga mlango, wanakuja kunifungulia, wakuje watoe tena turudishe. So nimepitia hiyo shida, ndiposa nikaona ya kwamba sitawachia pale na sitaingilia. Baba yangu ile kitu alikuwa hapendi ni kwamba usijaribu kufanya kitu ambayo hauwezi kuifikia. Fanya kile unaweza, kile ambacho huwezi wachana nayo. So akanifunza kitu moja, kitu ya mtu usichukue bila ruhusa. Hapo ilinifunza kukua kuwa mwizi. Mwizi, unajua utakuja kuwa mwizi, utakuja hata kuiba mahindi ya mtu. Hapa mashamba ni mengi, tulikuwa tunapanda mahindi lakini singeweza kuiba hata mahindi ya mtu. Umesema vizuri, ningekuwa mhalifu ama ningekuwa nini. Ile hali nilikuwa nayo sababu nilimaliza darasa la 8 nikiwa ninaishi na baba yangu. Tulikuwa tunaishi watu wawili. Ni sisi wote tulikuwa mimi na baba yangu kwa najipikia. Tunajipikia sisi, tukikaa hivi vile tunaongea hivi, leo wewe utapika mboga, mimi nitapika ugali. Nikitoka shule leo utanileta uniwekee maji ya kuoga. Na mimi hata homework yangu nikifanya alikuwa ananisaidia, lakini hakuwa amesoma. So niliishi maisha ya aina hiyo, nikajua ya kwamba kweli kitu ya mtu ni uheshimu kitu ya mwingine, usijaribu kuingia mawazo ya kunyang'anya.
Umezungumzia hustling and maybe I need to go there kwamba baada ya maisha yale magumu ukafika mahali sasa ukaamua ni kupiga hustle. Ulianzia wapi? I mean, what have you been doing till today?
Yes, now wakati nilimaliza nikiendelea, nilikuwa okay, hii masomo yangu ilikuwa kampuni moja tulikuwa nayo, ndugu zangu walikuwa wanafanya kwa hiyo kampuni, ni kampuni ya mjengo, na ika happen ya kwamba wakati wa likizo nilikuwa ninaenda ninawatembelea Nairobi ama ninatembea mahali wako. Sikuwa mtoto wa kukaa, naweza kwenda hata nipewe tu kifagio kufagia. Wiki ikikwisha tulikuwa tunalipwa shilingi 25, watu walikuwa wanalipwa. Lakini sasa mimi sababu sikuwa na kitambulisho wakati ule, nilikuwa nafanya tu, alafu hata ile nikipewa shilingi 15 inanitosha. Hata ni ndugu yangu akienda akipata hiyo pesa ananigawia, inanitosha. Hiyo kampuni ndio niliendelea kukua wakati nilimaliza kidato yangu ya 4, nikiwa bado niko kwa hiyo, nikaajiriwa kama mtu wa mkono wa kukoroga kawaida, koroga ya mkono ya kutupa. Na nakumbuka mwaka wa 91 hiyo kampuni ikawa na ujenzi Mombasa, White Sands Hotel, na nilikuwa niko huko Mombasa Nilikuwa kidogo nimechukuliwa na Kenya Ports Authority kubeba gunia za ngano ukipanga kwa lori. So nilifanya hapo wiki 3 peke yake. Hii kampuni ya mjengo ikakuja, nikaenda nikakuwa pale. So nilianzia kwa mjengo, kukuwa mtu wa mkono. Siwezi kusema ile ya Kenya Ports Authority sababu huko nilienda kubeba magunia ya ngano kutoka kwa meli ukiweka kwa malori zinapokelewa, unalipwa kwa shift shilingi 20. So ni bahati yako, ukiingia utapata siku mzima ama utapata shift moja 20 shillings, una 8 hours unalipwa 20 shillings, alafu unatoka wengine wanaingia. So I happen nikafanya hapo wiki 3. So hii kampuni ya mjengo wakati ilikuja kuanza kujenga, ilikuweko kitambo, lakini wakati ilianza kujenga sasa mimi nikaenda nikaandikwa kama mtu wa mkono. And that is the where the journey started. Yes.
Until today, what do you do? But I'm very sure you're not still working kwa kampuni ya mjengo.
Yes. No, ni kampuni ya mjengo niliendelea kufanya nayo kazi, kufanya kwa hiyo kampuni mpaka mwaka wa 2010. Nilipandishwa cheo baada ya kufanya kazi na wakajua nilijifunzia ufundi pale. Kabla sijaenda kufika mahali niko, nikiwa kwa hiyo kampuni waliona bidii yangu ninaweza kukua na kitu, wakanipromote, wakaniambia sasa utakuwa mtu headman ya kusimamia watu wa mkono. Kutoka hapo wakaona huyu mtu anaweza kwenda kujifunza masomo hii ya mjengo, na kwa bahati ya Mungu nikachukuliwa nikaenda Kenya Polytechnic na nikajifunza kazi ya building and construction and nikapata diploma certificate. Kutoka hapo wakaona ya kwamba huyu hata sasa hiyo vile amefanya, we need, anafaa kuendelea mbele. Nimekuwa na usaidizi, kampuni hii imenisaidia kufika kiwango, wakanipa sasa, I was leading that company on sites like site agent. Nimesimamia majengo mingi sana. Moja tu nitataja ambayo inajulikana, I&M Tower. Nilipewa responsibility in 1998 mwezi wa 11 when tulianza kujenga pale. Nikatoka chini mpaka nikamaliza nikiwa site agent. Sasa kutoka hapo matajiri wakajua kwamba there is something ninaweza kuongezea kwa hii kampuni, wakanipandisha cheo, nikakuwa sasa I'm one of the senior staff. Nilikuwa na changamoto pale na pale. 201 tukarudi Mombasa, 202 nikarudi Mombasa tena kujenga Aga Khan, nikapewa nyumba tatu nikazifanya vizuri. 204 tukatoka huko. British Council ni mimi nilisimamia, ikajengwa pale Upper Hill. And when waliona ya kwamba I am a person, I'm passionate with the work, now wakaanza kunipa responsibility, na nikaenda nikajiongeza masomo sasa kivyangu ya quantity survey, na nimefanya quantity survey na nikamaliza. I'm one of the good consultants in building and consultant and construction. And from that 2010 I decided now and to leave the company, nianzishe kampuni zangu. And by God's grace nilianza kampuni moja, tukashikana na ndugu moja anaitwa Norman, tukakuja pamoja tukatengeneza Walutino Construction. Walutino means Wanga, Thomas, Lunalo. Lunalo is my partner. So ilikuwa Wanga Thomas, Walutino, Wanga, Lunalo, Thomas, and that, and Norman. If you get Walutino, it means Wanga, Lunalo, Thomas, and Norman.
So after 3 years ndugu akaona ya kwamba naye afungue kampuni nyingine, na mimi nikabaki kwa Walutino na nikafungua kampuni nyingine ambayo sasa inaitwa Thompson's Construction Company, which is now I'm running two companies up to today. By God grace, I do get projects. Nimejenga manyumba mingi sana, and all that God has given me resources ya kuweza kufanya hiyo kazi yoyote unaona iko hapa.
Wow, anaitwa Thomas Wanga. Nimemwacha tiririke ili tuweze kupata historia hiyo ndefu kwelikweli ya jinsi ambavyo ametoka hatua moja hadi hatua nyingine. I'm learning several things. One, kuna wale vijana ambao wamemalizia shule pale form 4 na wanahisi kwamba time is not on their side, wanasikia kukata tamaa and so on. Waona sasa bingwa mwenyewe baadaye akaweza kuongezea masomo na akaweza kupiga hatua. Kuna wale majamaa ambao hawataki kuanzia chini. Bwana Wanga, kuna wale watu hawataki kuanzia pale chini. Unaona ulianza kukubeba magunia ya ngano, si kubeba sijui nini. Unaweza ukasema nini? Kuna watu kama hao wengi sana, mavijana wengi ambao wanataka anzie huko juu tayari.
Wacha nikwambie, hata sikubeba gunia. I happened, my brother, wakati nilimaliza darasa la 8, before ni join, nilienda kukata miwa. Nilikata miwa before nimemaliza shule class 8, ilibidi niende kukata miwa and it was ni kitu ambayo unaingizwa kwa kitu ambayo watu wakubwa, watu wako na familia, watu unapata ya kwamba uko katikati yao, ambapo nilifanya kidogo na nikatoka. Kwa wale ambao wanataka kuanzia juu, nataka kuambia kwamba ni wale ambao wanajua kwamba wamelelewa kwa maisha mazuri, wamesomeshwa, hawajaona ugumu, hawajakuwa na close contact na wazazi wao. Na naweza kusema ya kwamba ukipata vijana kama hawa, wale wanataka kuanzia juu, ukiwaangalia background yao, hawajakuwa close contact na familia na baba yao na wazazi wao. Hiyo ndio inaweza kuambia wanataka kila kitu ikue wanaanza juu. Ningependa kusema ya kwamba anzia chini, ukuje polepole, and more so nataka kuambia sikukuwa nimeokoka wakati huo, nilikuwa naanza chini, lakini sikuwa nimeokoka. But wakati nilikuja kugundua ya kwamba kuanza chini, msingi wa chini na kujijua we mwenyewe ni vizuri sana uwe msikivu kutoka hapa chini. Angalia background yenu, familia yenu imetoka wapi. Usisome ukafika ukasema unataka kwenda kwa ofisi. Ndugu mtazamaji, wacha niwaambie kwamba sijawahi kukaa kwa ofisi ya mtu ama ofisi nimeandikwa na naandika, hapana. Lakini mimi ndio huyu hapa, sababu wengine watasema lazima wakienda ng'ambo, wakitoka shule, wakitoka form 4, wakienda university, wakifanya nini, wanataka kwenda kukaa na kuanza kwa ofisi kufanya kazi. Mimi nimekuwa kwa mjengo, ni mjengo na mjengo haina ofisi. Mjengo ofisi yako ni kwa site, ujenge nyumba umalize, uende pahali ingine. Ofisi ile naweza kukuambia niko nayo ni ile ofisi sasa, mimi ofisi yangu, ofisi ya kampuni yangu sasa ndio unaweza kunipata niko kwa ofisi.
Ya kampuni sasa, kampuni yako. You also a family man.
Yes.
Wewe ni mtu wa familia.
Yes.
Zungumzia hilo kidogo.
Mimi nimeoa na kuna mapito mengi nimepitia. Huyu wacha niambie kuanzia chini, huyu ambaye mnayezungumza naye, mnayemuona siku ya leo, nimepitia changamoto mingi sana. Bibi nilioa, wacha nikatishe story mrefu. Nimepoteza bibi wawili
Pole.
na sikukufa moyo. Nilijua ya kwamba licha nilitoka kwa ufukara, hata kama Mungu ananibariki na magonjwa yanakuja, Sababu magonjwa yalininyang'anya mabibi zangu hao. Ningekuwa wa kwanza, singependa kuoa wanawake wengi, lakini ninashukuru Mungu, acha Mungu na walaze mahali pema.
Mahali pema. Naam.
Yes, saa hii niko na mke mzuri ambaye Mungu amenibariki naye na nampenda sana. Licha ya changamoto zote nilipata, mpaka hata kupoteza hao wote, alikuja akasimama na mimi. Ninamvulia kofia ni kusema kwamba ni wangapi hapo nje wanaweza kusikia huyu amepoteza bibi wawili na akuja asimame na yeye. Ni wachache sana, lakini ninashukuru sana sababu tumezaa naye watoto. Mimi ni mzazi, baba ya watoto 7. Watoto 4 wameshamaliza form 4, wako kwa macollege. Na mtoto mmoja ako secondary, wengine wawili wako kwa shule ya primary. Na ni wengi ambayo ninalisha ama ninasomesha, si wangu peke yake, watoto wengi. Mimi ni baba ya watoto wengi, si wangu peke yake, ni wengi sana, siwezi kuhesabu.
Naam, what a story. Nina rafiki yangu hapa, Mheshimiwa Thomas Wanga ambaye ni mgombeaji wa kiti cha uwakilishi wadi katika wadi ya Marama, Marama ya kati katika kaunti ya Kakamega na bunge la Butere. Niko naye hapa tunazungumzia masuala mbalimbali, lakini zaidi Inspirational Wednesday tunapiga story kuhusiana na safari yake kuanzia mwanzo hadi sasa. Changamoto zimekuwepo, lakini amekwea milima yoyote and he's looking as good as he's looking now. He has a very good home, a good family, and also a very good political background. Naomba tuelekee mapumzikoni, tutakaporudi tutakuwa sasa nakwenda the other side of the coin, siasa. Hivi wewe siasa vipi? Ulianza tena kuingilia mambo ya siasa wakati gani and so on? But even before we take a break, are you where you'll want to be?
Yes.
Will you say you are in your comfort zone? Saa hizi mimi nimefika, niko sawa, ama bado una malengo mengine maishani nje ya siasa? You have a good home, uko na kampuni umesema mbili, una afisi yako na uhakika una hela zako. Will you say you are where you really wanted to be? You are now comfortable?
No, I'm not. Kwa sababu gani? Wengi wanaweza kukua na hayo mafikira, na nataka kuambia kwamba sijafika, sababu madhumuni yangu nataka ni give back to my community. Nataka kupeana kwa mahali nimezaliwa, sababu ninaona challenges. Nataka ku give back to the community. Sijafika hata ni najua wengi wangesema ya kwamba sasa uko na kampuni, uko na nyumba nzuri, watoto umesomesha, boma iko, surudi ukae nyumbani. Kuna familia pale nje wananihitaji. Hii kampuni nikikuja nikisema nimefika, itaendeshwa na wakina nani? Yes, kuna wale ambayo wako ndani ya ofisi, ninajaribu kuwaleta, na baadhi hata ya watoto wangu wengine ninajaribu kuwaleta ndio wajue ya kwamba wakati nitakapokuwa sipo, hii kampuni inaendelea kuguza familia zingine. Sababu right now kwa kampuni ile ambayo niko na almost watu 175 staffs who are now getting their daily bread in my company. And I'm looking forward to get more than that, because I feel like wanahitaji kupata kitu. Hata ile kitu niko nayo ninahitaji niwapatie. Yes.
Naona nyanya amekuja kukaa na sisi hapa. Mwite, anaitwa nani?
Uhu.
Mwite, mwite nione kama atakuja huko.
Huhu. Huhu. Come.
Mbona namuita kuku?
Hii ni jina ambayo imepewa na vijana yangu, anaitwa Huhu. Amezaa, ni mama ya watoto watatu.
Aha. Mkali eh?
Si mkali.
Huyu ni rafiki yetu hapa eh?
Chihuahua.
Chiwawa rafiki yetu bana. Nasikia wengine wabaya sana.
Hawa si wabaya, hawa ni friendly, they are good.
Oh, okay.
Okay. Kwa hivyo unawaweka kama pet.
Yeah. Yes.
Okay. Wow, anaitwa Thomas Wanga, Maseno, jina ambalo amelitoa kutoka kwa babaye. Naomba tuelekee mapumzikoni mtazamaji, kipindi ni West TV Staftahi kila siku saa 1 hadi saa 3 asubuhi tunaangazia masuala mbalimbali. Monday ni masuala ya siasa, Tuesday masuala ya vijana, jinsia, utamaduni, wanawake na kadhalika. Wednesday, Inspirational Wednesday, tunakuletea hadithi za watu ambao wamekwea milima wakaweza kukiuka changamoto na wakaweza kufaulu maishani, na ndio maana basi niko katika boma lake mheshimiwa, tukipiga story 1 2 3. And of course Thursday ni masuala ya elimu, Ijumaa kama kawaida ni masuala ya sanaa, burudani, michezo na mambo mengine kama hayo. Endelea kutazama mtazamaji, narejea baada ya muda mchache. Naitwa Dalmus Sakali. Asante mtazamaji kwa kutazama West TV Staftahi, gumzo la siku. Ilivyo desturi ya kila Wednesday, Inspirational Wednesday, tunakuletea mabingwa ambao wameweza kukiuka, wakakumbana na changamoto maishani, lakini wakaweza kufaulu. Huyu bingwa ukimwona mwili wake you can easily think he's in 30s, but he was telling me he's somewhere huko mbele. Siri ni nini? You look so young.
Thank you. Wakati unafika ya kwamba mambo yote unayaweka kwa Mungu. Mimi ilifika mwaka wa 2002 nikamkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu. Licha mambo yote nimepitia, ilikuwa time yangu ya kupata Kristo. And na wakati nilimpokea Kristo nilianza kumwamini na kujua ya kwamba he is the only provider. And since then mimi nimekuwa kwa Ukristo, na ukiwa na Kristo wewe utaendelea kukua young, because nikikwambia right now I'm in my 52 years.
52.
Yes, I'm 52 years. Even me, hata mimi mwenyewe vile nivyo, sioni ni kama niko kwa 52, but yes, but ninaona ile upendo, ile furaha, ile kwa ndani ya Kristo.
Hata wewe mwenyewe unajishuku.
And to shock you, since niliokoka, sikumbuki siku gani nilienda hospitali kulazwa. Sikumbuki. Na another thing, sikumbuki siku gani nimelaza mtoto wangu ama bibi yangu kwa hospitali, ijapokuwa kwenda kujifungua, ijapokuwa mtoto amekuwa na maybe amedislocate mguu, lakini ati ni mgonjwa, sijawahi, sikumbuki ni siku gani. Hii ndio kazi ya Mungu ambaye anafanya ndani ya maisha yangu, na mimi sigonjekangi ovyo ovyo, and ninashukuru Mungu kwa sababu haitakuja tena, sitagonjeka tena.
Amina bwana.
Yes.
Sasa inaonekana Mungu ana nafasi kubwa sana katika maisha yako. Kwa yule mtu ambaye anataka kutoka pale chini, ni kwa kiasi gani anafaa kumtegemea Mwenyezi Mungu? Anafaa mpe Mwenyezi Mungu, kwa sababu naona wewe you so spiritual, even in your statements unataja Mungu hapa, Mungu pale, Mungu pale kwingine na kadhalika. Mungu anafaa kupewa nafasi gani katika maisha ya mtu ambaye anatoka pale juu anatarajia kufika pale juu, na hata wakati ashafika pale juu?
Kitu ya kwanza ni wewe mwenyewe ujielewe wewe ni nani na ni nini ambayo unanuia kufanya kwa maisha yako. Hapo na hapo tegemea Mungu, because hakuna jambo lolote utafanya chini ya hii dunia pasipo kuweka Mungu mbele. Mtegemee Mungu. Mimi kama ningeliulizwa, ningeliokoka wakati nilikuwa bado niko primary, lakini haikuwezekana sababu primary Kile ambacho nilikuwa inanilea ni pombe. Inapikwa kwetu, hata mimi ni wa kukunywa kidogo, alafu tunaendelea mbele. Hiyo ni jambo ambalo mtu anafaa kujielewa, lakini wakati unarudi kwa sensi yako ni ujue ya kwamba wakati ulikuwa dunia, maybe ulipitia hii, ukapitia hile, ukapitia hii, sasa unataka kubadilika. Badilika na ubadilike kabisa. And be a person whom watu wataangalia wewe, wanaiga mfano, wanajua kweli yule Mungu wa Dalmas ndio mimi namhitaji.
Dalmas.
Biblia inasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. That is testimony ambayo inatakana ukue nayo ukiwa unaamua kumtegemea Mungu. Sababu kuna wengine wanaingia kwa kumtegemea Mungu sababu wameona fulani. Unakuja kwa hii uokovu kwa sababu fulani, nimesikia fulani amenunua gari sababu amekuwa mwokovu. Usiingie na hiyo dhana. Jijue mwenyewe, moyo wako wachilia kwa Mungu. Mambo yako yote, mawazo yako yote wachilia kwa Mungu.
Unahudumu wapi? Unahudumu katika kanisa? Una cheo chochote? Zungumzia hilo.
Yes, mimi ninahudumu katika kanisa ambalo naitwa Faith Homes of Kenya. Headquarter yake iko Nairobi. Hapa nyumbani kunayo branch yetu iko hapa Butere sokoni hapa. Na mimi kwa hiyo kanisa, mimi kule ninahudumu chini ya bishop wangu, nampenda sana. Anaitwa John Obai Sewe. Na nikiwa kwa hiyo ofisi yake, mimi ni mzee wa kanisa and more so advisor wake. Yes.
Wow. Siasa. Wajua siasa si mchezo rahisi bwana. Ukiona mtu anaingia siasa amejipima vizuri, amejipima mulongo. Huko kwetu we call it ilongo. That is suruali ndefu hii.
Yes.
Umejipima vizuri ukaona kwamba unatoshea. Sijasikia popote kuzungumza kuhusiana na labda familia. Unajua baadhi ya wanasiasa ukimuuliza anakuambia baba yangu alikuwa kansela, ama babu yetu hapa ndiye alikuwa meya wa huu mji. Sijasikia popote. Zungumzia historia yako ya kisiasa hivi, ili chimbuko la siasa wapi?
Yenyewe watu wanasema kunayo urithi. Ukitaka kuwa kiongozi lazima urithi kutoka kwa familia, kwa baba au kwa mama, kwa mjomba. Nikikumbuka vizuri familia yetu, kama naweza kumbuka historia, hatukukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa kiongozi, ijapokuwa maybe kukuwa tu mzee wa mtaa, lakini kwa kiti yoyote kwa serikali hapakuwa hata mmoja. Na ninajua ya kwamba swali ni kwa nini sasa wewe umeamua kuingia siasa na wewe kwa background yenu hata hakuna mmoja ambaye ako na hiyo damu. Mimi baba yangu alikuwa ni mtu ambaye anajitafutia mtu wa jua kali. In fact alikuwa mtu wa kucheza gitaa kitambo, anacheza Tanzania, Uganda, wapi. So hakukuwa na mahali popote anaweza ingiana na uongozi wowote. Na mimi umeniuliza swali nzuri sana. Kwa nini unataka kuingia kwa uongozi? Sifurahii kuita siasa, sababu ndio jina ambalo limepewa. Ukitaka kukua kwa kiti yoyote kwa serikali lazima ukuwe mwanasiasa. Lakini kwangu mimi sioni kwa njia hiyo. Ile kitu ninaona ya kwamba mimi naona uongozi ndani mwangu. Niliona uongozi ndani mwangu na nikajifikiria mwenyewe, nikaona ya kwamba kwa nini nichukue hii nafasi ya uongozi nisitumikie watu wangu wa eneo ambalo nimezaliwa, nimelelewa pale, nimejua mizizi yote, nimejua mambo ambayo ninaweza kubadilisha. So ndio mimi niliamua ya kwamba mwaka wa 2015 wakati baba aliaga, nikakuja, aliaga 2014, nikakuja nilitaka kurudishia baba yangu watu wa eneo la Butere shukrani.
Shukrani ilikuwa ya kurudishia baba yangu ni kwamba alinilea pasipo kukopa kitu ya mtu. Alinilea pasipo kutafuta msaada yoyote mahali popote. Alikuwa anatafuta mwenyewe. Na vile alivyokuwa mpaka akakuja akapofika, watu walikuwa wamemjua. Mimi nilikuwa na hii boma nilikuwa nawacha yeye anakaa hapa kipofu, lakini hakuna kitu ilikuwa inaweza kupotea hapa. Nikirudi kutoka Nairobi na napata kama ako kwa boma, lakini ni kipofu. So nikaona 2015 nianzishe mpira ambayo italeta all Marama Central. In fact, 8 sublocation in Marama Central. Niliita assistant chief na chiefs wote wakakuja, nikawaambia mimi nataka kurudishia watu wangu wa Butere asante kwa kukuja kwa matanga ya mzee na kukubali mzee kama wewe kuzikwa na heshima. Babu, watu walijaa, hii boma ilijaa na mpaka hiyo kiwanja mahali umetoka mlima ilikuwa ni kama soko, because he was a man of people. So nika decide kutengeneza Maseno Cup tournament. Na the first prize wakati walicheza nilipeana 50,000 shillings. Watu wakasema ai, na huyu kijana. Mimi nikasema mimi nataka tu mcheze mpira, nikaleta mipira, nikaleta uniform, nikasema nataka muheshimu tu baba yangu. Na nilikuwa naichezesha every mwezi wa 9, tarehe 9 ndio final ilikuwa inachezwa.
Siku ambayo mzee aliaga
Siku ile mzee aliaga. Sababu nilimweka wakati aliaga tarehe 9 mwezi wa 9, nilimzika tarehe 4 mwezi wa 10. So nilikuwa nachezesha hiyo mpira every mwezi wa 9. Hata ukikumbuka wakati niliingia kwa hii siasa, after election kura zilienda vile zilienda, the final was done at that date, mwezi wa 9 tarehe 9, na tumepiga kura mwezi wa 8 tarehe 9,
na hujafaulu.
na sikufaulu, but hiyo mpira ilichezwa. I was honoring my father. So when I was in that, nikiendelea kuhonor my dad, that 2015 nikachezesha, ikakuwa 2016 watu wakasema hapana. Wazee wakanikujia wakasema, no, this thing you are doing si kitu kidogo, unaweza kujaribu hii. Nikasema ai, mimi? Akasema yes, naweza kujaribu. So nikakuwa inspired na wazee kunitembelea, nikasema well, kama mmeona ya kwamba ninaweza, mimi ni nani kukataa? Basi nikaingia kwa siasa, nikaona ya kwamba nimeita siasa, lakini sipendi kuita siasa. Wakanieleza vile mambo yuko, nikaenda nikaregister, nikafanya kila kitu vile mambo yuko, tukaanza kupiga siasa. 2016 mpira inachezwa tu. 2015 ikachezwa, 2016 ikachezwa, 2017 ikachezwa. 2017 wakati ilifika, nikaambiwa pana, tunakupeleka wewe ndiye MCA, utakuwa MCA. Okay, niling'ang'ana ile ya kuweza na nikaona kitu ya kwamba I can make it.
You came second?
Yes, nikaona ninaweza. So wakati tumeendelea hivyo, nikakuja kugundua ya kwamba I need now, this is, hii ndio ku give back to the community. Nikifikiria nitawaita wakuje, sitawaita, sitawapata.
Kabla uendelee, 20 wewe ndio huyo umeanzisha tournament 50,000 plus, kwa sababu unasema mipira, uniform, nini and so on, and so many other things that you did.
Yes, plus PPA plus, yeah, yes, yes,
2017 uchaguzi ukaanguka.
yes,
Huo kwetu wanasema ukaanguka bila kupingwa.
yes.
You didn't feel discouraged? You didn't feel cheated?
No, no, that is where I was coming now. Nilikuwa nakuja kueleza hapo. Watu wengi, nikikumbuka vile nimelelewa na vile maisha imenipitisha, mtu huyu nimepita life ilimenipiga left, right and center. Bibi wanaaga, watoto ndio hao, nini nakuwa nimepita, nimekuja siasa, nimeanguka, bado mimi nasema ya kwamba ninaendelea.
Na nikaambia watu ya kwamba sio mimi nilianguka kura, ni nyinyi mlianguka kura, na nikawapatia reasons. Kaambia in my manifesto kwa nimesema watoto wote wa class 1 kuanzia class 1 every year nitakuwa nikiwapatia uniform. 18 schools in Marama Central. Na nikaanza 2018. Watu wakashtuka, walimu wakashtuka, wakakuja wakajiuliza, na kwani huyu sasa ameanguka kura? Kwa nini hizi vitu zote anafanya? Mimi nikaambia watu wangu, manifesto yangu ilikuwa ni ku give back to the community. Hiyo ndio manifesto yangu na sitatoka. Manifesto yangu ni ku give back to the community. Watoto hawa lazima wapate uniform. 18 schools, 18 schools giving watoto wa class 1. Nilikuwa napokea number of children kutoka kwa shule zote. Butere Primary walikuwa na 250 children. Shinamwingili almost 300. Shitwitwi hivyo, Bukolwe, Mutoma, yote na kala zao. And nilikuwa napeana mwezi wa pili wa tatu uniform ziko tayari napeana.
Pesa zinatoka wapi?
Si niko na kampuni ambayo nina run two companies, I'm running two companies. And I have a profit from my own, no loans. Mimi sijawahi okay, watu wa benki wakiwa watazamaji wako kwa benki waende waangalie mabenki zao. No place ambaye Thomas Wanga ako na even na overdraft. Ati nimeomba overdraft. Hakuna.
Wow. Thomas Wanga ni mkazi wa Marama ya Kati, mgombeaji kiti cha uwakilishi wadi katika wadi hii ya Marama ya Kati katika eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega. Two or so issues alafu tumalize mazungumzo yetu leo. Haijakuwa siasa sana.
Yes.
Leo tunapiga story tu kumgusa mtu ambaye anatazama pale nyumbani. Is politics expensive? Will you say, especially from your experience in 2017, you spend a lot?
Politics it's not expensive.
Come on.
Yes.
You're doing a tournament, thousands of shillings.
Yes. Yes.
Uniform, thousands of shillings. Hata hujazungumzia campaign, I'm very sure you used thousands of shillings.
Yes. Yes. Yes.
Politics is very expensive in Kenya.
It's not expensive. It's expensive when you are counting each and everything that is coming out from your hand. And kwa hiyo mimi I didn't have a budget. And even mpaka leo siwezi kukuambia how much I used. Because mimi ni mtu ambayo nimetoka ku give back to the community. Wewe ukienda sadaka ama kutoa sadaka kanisani, do you count what you give or you count what do you count? You can't count what you are giving to the community.
You count the blessings.
You count the blessing that you are getting from the community. Hiyo ndio kitu nafaa watu yote. Wale ambao unasikia unawaita wanasiasa hawa, they count their money. And that's why wanakuwa na challenge every time. Wanakuwa na misukumo, na wakianguka ama wakipoteza hiyo kiti, wengine unawapata wameishia ICU.
Na labda tuzungumzie what is this unaleta katika meza? Ni nini unaleta katika meza ya UMCA? I mean, you are still doing this bila kuwa mwakilishi wadi. Mbona mwana Marama ya Kati ya kupigia kura? Ni nini hiki ambacho unahisi kiko ndani ya roho yako nataka uweze kuwafanyia wana Marama ya Kati iwapo utachaguliwa?
Mimi watu wangu wa Marama Central kama watakuja kukua na nafasi ya kunichagua kuwa, kile ambacho nayo nataka kuwaletea ni ile migao yao ambayo inafaa wana Marama Central. Kile ambacho ni chao kutoka kwa county wamenyimwa nafasi ama wamenyimwa nafasi ya kupata kile ambacho wanafaa kupewa. Na mimi kile naweza kusema nitaletea wa Marama Central ni usawa wa mgao wa Marama Central, sababu kuna vitu mingi sana ambazo wananchi ama wana Marama Central wanapoteza. Nikiona saa hii nimesema tu mambo ya shule, nimesema tu kusomesha watoto kadhaa na vile ilivyo. Ni nani kiongozi ambaye anaweza kusimama na mzazi peleka hata watoto ya university? Ni nani? Lakini kiongozi yuko, na kwa sababu hiyo huyo kiongozi anahesabu ile pesa alitumia. Na najua ya kwamba nyinyi watangazaji, hiyo swali umesema ya kwamba politics is expensive. Hata iko ndani ya mawazo yenu ya kwamba politics iko expensive. Haiko expensive hata kidogo. Iko expensive saa ile unaona ugumu kusaidia mtoto wa fulani. Iko expensive saa ile unaona ya kwamba unapeleka mtoto si wako shuleni. It's when you will mtu anaona hii ni expensive sana. But if you do it with the heart ya ile God amekocreate nayo, God is the provider. God ndiye anapeana, hakuna kitu ingine, na huwezi kuzuia Mungu. Kidogo tu nataka kupeana kwa watazamaji. Ukisoma Biblia inakupatia mwelekeo, na hii ni chungu sana. Maandiko inasema ya kwamba mkono ule unajua kutawanyisha, the hand that knows how to scatter, it welcomes or it brings back blessings. But the hand that knows how to just keep, it draws calamity. And not only calamity in you, but in the generation to come.
Unanikumbusha askofu wetu bwana Edward Feather once said kwamba in life you can never receive what you don't give.
Yes.
You can never ever receive what you don't give.
Yes.
Tumalize mazungumzo haya bwana. Bwana Thomas Wanga Maseno, unamwambia vipi mtazamaji ambaye anatazama pale nyumbani, anahisi kwamba amefika mwisho wa maisha, anasikia kwamba maisha yamemfikia mwisho? I'm asking this question kwa sababu tunaishi katika generation ambayo visa vya watu kujitoa uhai viko juu sana. Unasikia sijui nani amekunywa sumu, nani ametafuta kamba, nani amejirusha kwa maji, nani amethreaten kujiua. People are living in depression. Stress imepiga watu, wengine wako mpaka kwa depression kwa sababu ya changamoto za maisha. And we also understand we are living in very hard economic times kutokana na janga la COVID-19. Kuna watu wamepoteza nafasi za ajira and so on. Labda wape a word of encouragement kidogo tukimaliza.
Okay, watazamaji nataka kushukuru sana. Hii swala nataka kurudia kidogo. Umesema ya kwamba mimi huwa ninaamini ya kwamba huwezi kupeana kile wewe hauna. Lazima ukuwe nayo. Na kwa wale ambayo wanatazama, kile ambacho uko nayo umeshika kwa mkono, hicho hicho ndio ujifunze kugawa na mwingine. Ile inakuletea depression, unafanya unakuwa na depression. Ni vile wewe unafikiria ya kwamba sasa umerudi nyumbani, maybe kazi imeisha, unaanza kuuliza ya kwamba je, ni wakati nilikuwa nafanya kazi? Swali ni wakati nilikuwa nafanya kazi, mtoto wa fulani alihitaji school fees na walikuja hata nyumbani na hukuwasaidia. Leo hii umerudi nyumbani, mtoto huyo amekuja kukutembelea ama wazazi wale wamekuja kukutembelea, unapata aibu. You are in a position you didn't do anything. Believe in God. Kama uko hapo, believe in God and trust in God.
You have small itakujalisha kutokuwa na hiyo depression. Mimi ninaamini Mungu, kile niko nayo si yangu, and I'm telling you openly, whatever I have, it is not mine.
Oh. Asante bwana, tuta sanitize tukimaliza hapa, tutapiga sanitizer bwana.
Sawa. Sawa.
Thank you so much Bwana Thomas, mheshimiwa.
Thank you.
I wish you all the best katika azma yako ya kuwania kiti cha uwakilishi wadi in the coming elections. Yeah, and I really hope I'll be able to host you more and more, tukipiga story zaidi sasa ya siasa.
Yes, thank you very much. And yes, welcome, welcome. Yeah, I need you to host me in a day, but you said on Saturday.
Yes.
I'm available. You call me. I plan my schedule.
Okay.
I'll come.
Asante bwana.
Yeah, thank you.
Asante mtazamaji, thank you so much kwa kutazama kipindi cha West TV Staftahi kila siku saa 1 hadi saa 3, lakini ilivyo desturi ya Wednesday, Inspirational Wednesday, nimekuwa naye Thomas Wanga, wakazi wa Marama ya Kati. Najua that is a household name, lazima mnamfahamu bingwa huyu. Tumekuwa hapa katika boma lake. Nasema Samesha Kobonya, asante. Hiran Mugaisi, asante. Wote ambao wamehusika katika kuzalisha na kuwezesha kipindi hiki, tunasema shukran. Mkasa wa Mlimani, asante kwa kutufikisha na kuturejesha na kutakia wakati mwema. Naitwa Dalmus Sakali, @Dalmondo Twitter, Dalmondo Facebook, Sakali Dalmus upande ule wa Instagram, YouTube ipo chaneli Dalmus Sakali. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.
Thank you.